Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulirejea salama kutoka Angola mpaka Dar es Salaam na tulitoa mapumziko ya siku moja na tumerudi mazoezini kuanzia siku ya Jumanne, lakini mimi nasema mchezo ule umeshakwisha, kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya mchezo ambao tunacheza kesho. Kubwa mimi nasema tumejipanga vizuri na uzuri kwamba hatuna majeruhi hata mmoja, watu wote, wachezaji wote wako katika hali nzuri. Kwa hiyo kubwa tu vijana wana hali na wanasubiri siku ya Jumapili ili wafanye mapinduzi ambao wanahitajika kuyafanya.
Unautumia namna gani uwanja wa nyumbani?
Mimi nasema kila timu ambayo inacheza uwanja wa nyumbani inakuwa na advantage, lakini hatuna 100% kusema ukicheza uwanja wa nyumbani lazima ushinde, lakini kubwa si tumejipanga vizuri na vijana wana hali nzuri sana. Kwa hiyo mimi naamini kesho Jumapili Watanzania wote watuunge mkono, mimi naamini vijana watakwenda kufanya kazi nzuri.
Mnaiona nafasi ya Coastal Union kutoboa?
Mpira ni mchezo wa dakika 90, mimi nasema nafasi ipo kwa sababu kama wao wameweza kushinda magoli 3 Angola, na sisi tuna uwezo wa kushinda magoli 4 Tanzania. Kwa hiyo hilo lote mimi naamini dakika 90 zitaamua mchezo. Mimi nasema magoli 3 kwenye mchezo wa mpira miguu sio magoli mengi, lakini pia ni magoli mengi. Lakini mimi nasema tumeona mapungufu katika mchezo uliopita, kwa hiyo tumeyarekebisha katika kiwanja cha mazoezi. Kubwa mimi naamini vijana wakifuata maelekezo, mimi naamini itakuwa moja ya mechi nzuri na moja ya mechi bora kabisa katika uwanja wa Chamazi kesho. Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu wanasema ukipoteza mchezo lazima mchezo wa pili ufanye mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo. Mimi nasema vijana wako vizuri na kubwa kwamba tumefanya mazoezi katika hali nzuri kabisa. Kwa hiyo kesho mtuunge tu mkono, mimi naamini matokeo yatakuwa mazuri.
Swali lingine?
Kocha, kwa mchezo kuchezeka nje ya jiji la Tanga, unafikiri inaweza kuathiri mpango wenu kuelekea mchezo huo kesho?
Advantage ambayo tutakosa kwamba Coast ni timu ya Tanga, lakini kubwa, lakini Coast ni timu ya Tanzania. Kwa hiyo kubwa tu mimi nasema tutakwenda kucheza mechi Chamazi na tumeshacheza mechi nyingi Chamazi. Kwa hiyo mimi nasema sio jambo geni, tutapambana tu kadri ya uwezo wetu ili vijana wafanye vizuri na timu iende katika nafasi ambayo inayofaa. Kubwa, unajua tulipopoteza mchezo wetu, mimi nadhani tuliposafiri kila mmoja alijua na kila mmoja aliona tumepoteza mchezo na tuna mzigo mkubwa kwa sababu tulikwenda Angola katika mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tuna deni la kulilipa kwa uongozi na kwa Watanzania wote. Kwa hiyo vijana wana hali nzuri na kila mtu anatamani siku ya kesho ifike ili wakapambane ili walete matokeo mazuri. Ni kweli kwamba Coast haijashiriki mashindano ya kimataifa muda mrefu, lakini uzuri kwamba tulipata lieso katika mashindano ya Kagame na pia tukacheza ngao ya jamii. Kwa hiyo kubwa vijana wanatambua na vijana tayari wako katika hali nzuri kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kubwa tu mimi nasema Watanzania na wapenda wote mpira watuunge mkono. Kesho mimi naamini mtaona burudani nzuri tu.
Asante kocha, naomba upishane na mchezaji.
Ya kwanza ni nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutuzawadia zawadi ya uhai hadi kufika siku ya leo. Lakini kubwa cha kwanza, wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Lakini kubwa ambalo tunalizungumza mpaka sasa hivi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho ni revolution ya matokeo yale yaliyotokea Angola.
Kwa namna mlivyocheza mchezo wa kwanza na kesho mtakuwa mko nyumbani, Watanzania wanataka kusikia neno kutoka kwenu wachezaji kwenye mchezo huu.
Neno letu kubwa ambalo tunaweza tukawapatia Watanzania lakini pia wana Mangush ni kwamba tuliachiwa usemi na mwalimu wetu kipenzi ambaye alipenda kusema it will be done if we play our part. So I think we know what to do tomorrow. So we will play our part and I think everything will be done.
Maswali?
Haikuwa sawa sisi kupoteza kwa sababu tulitegemea kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini haikuwa bahati because tunaweza tukapanga kushinda, lakini mpira ni mchezo wa matokeo matatu. You lose, you win, either you draw. So tumepoteza, tumekubali na sasa tumerudi nyumbani, tupo tayari kwa mchezo wa marudiano na we promise kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tukisema kwamba morali yetu itaathirika kwa kile ambacho kimetokea, the good thing is mwalimu hayupo na sisi kwa sasa, lakini tunaamini kiroho yupo na sisi. Alivyotoka bado ana communicate na sisi na amekuwa akitupa hope, lakini luckily enough we have our coach, assistant coach, ni baba yetu, ni mwalimu wetu, so amekuwa akiishi na sisi vizuri mpaka kufikia wakati huu, na imani yale ambayo ameendelea kutuhasa kuelekea katika mchezo wa kesho tutafanyia kazi. So morali yetu bado ipo juu Na tunaamini kwamba tomorrow it will be a nice game.
Maswali mawili.
Kikubwa ni ushindi. Yani we don't have time to discuss about them kwa sababu tumecheza kwao, tumewaona jinsi walivyo. Kwa hiyo tumerudi kwenye kiwanja cha mazoezi, mwisho ilikuwa ni leo asubuhi pamoja na benchi yetu la ufundi. Kwa sisi hatukuwa na muda mwingi sana wa kudiscuss kwamba what they did because we saw them, na kilichofanyika ni kwamba tumecorrect kile tulichokosea na kesho wategemee makubwa kutoka kwetu. Ya, somo kubwa ambao tumejifunza kutoka Angola, it's only commitment. So I think tomorrow we have to commit ourselves 100%. Nadhani if we do so, then nadhani matokeo yatakuwa mazuri.